Kazi ya dawa ina vituko vingi. Wanga utapambana nao, wanga. Mimi nilikwenda Pemba, sikiliza vizuri habari hii. Nilikwenda Pemba na rafiki yangu mmoja anaitwa Umar Bashir, Allahumma ighfir lahu warhamhu, rahimahullah, kisha tangulia mbele ya haki. Yule bwana tulikuwa tunafanya kazi ya dawa pamoja, ila yeye alinizidi kidogo kwa umri. Sasa wale vijana wa pale pale mkoani, unaingia ndani kidogo kunaitwa Kengeja huko Pemba. Sasa kuna miji miwili, Kuukuu na Likoni. Huko wanavua sana samaki, lakini kila wakifanya biashara ya samaki hawapati kitu. Wao wenyewe wakajua kwamba hawa ni wanga wanatuchezea. Wakanieleza, bwana, wazungumzie hawa wanga. Kaambia sawa. Nikazungumzia wanga. Sikiliza kilichotokea usiku sasa. Tumelala mimi na rafiki yangu Sheikh Omar Bashir. Sasa mimi ghafla kama saa 7 za usiku nahisi kama baridi hivi, kama kitu kinanigusa baridi baridi. Nikaamka. Kuamka kuangalia mbele, namkuta mtu mrefu kama hii nguzo, lakini cha kustaajabisha ana mguu huu mmoja. Sheikh, mimi nimelala niko macho, yani wasiwasi umenipata sasa. Kila nikiangalia zaidi namuona anasogea anakuja. Nilipiga kelele, lakini nilipiga kelele nzuri, nilisema Allahu Akbar, mpaka yule Sheikh Umar Bashir akaamka, akaniuliza kuna nini? Nikamwambia subiri, nitakwambia asubuhi insha Allah, nitakwambia asubuhi. Bas nilichokifanya nikaenda nikatawadha, nikaswali rakaa mbili, alafu nikasoma Ayatul Kursi mara 313 Sheikh. Na hiyo sasa nakupa hiyo habari kubwa hiyo. Hiyo mwanga hata akisomea mbinguni hakufanya chochote. Ayatul Kursi ukiisoma kwa idadi hiyo ya 313 popote unaweza kwenda Sheikh, hakufanya chochote mtu. Hata huko unakosikia sijui Sumbawanga, Rufiji, sijui wapi wapi, hata Ngende. Ngende unakujua? Kule kwa mzee Rashid Mfaume kawa Ngende. Na ndo kwao huyo Sheikh Umar Bashir. Hata kule ukienda hawakufanya chochote. Kwani mimi Ngende si nilikwenda vile vile? Nikawashambulia. Nikasema wale wenye kuomba kwenye mzimu ule pale wote motoni, labda watubu. Wakakasirika. Halafu wengine wakanionea huruma, wakaanza kusema maskini shekhe mwenyewe mdogo dogo tu. Wakati huo nilikuwa kijana mdogo, sasa hivi nishaanza kukua sasa, mkubwa kidogo, karibu nakwenda akhera sasa. Allahu akbar. Sasa hata miaka 50 nishapita. Unafikiri mchezo? Akhera iko karibu sasa. Mtume mwenyewe kaishi miaka 63. Haya, mimi ndo nishapita 50. Ehe. Kuna kitu tena huko? Wewe unaona toka alivyokufa Nyerere tu mpaka sasa hivi watu miaka mingi ishakuwa, eti ishafika miaka 15 sasa. Wewe ni kama ni miaka mingi.